Kwenye kumbukumbu yangu hata alivyokuja Yanga kuja kucheza na Marumo, mimi ni Simba lakini nilienda kuishangilia Yanga. Kutokana kwamba sisi mambo hayo South Africa hatunaga kwamba eti timu imetoka Tanzania afu sisi tuanze kushangilia timu ambayo ya hapa. Hata wenyewe wa South Africa wenyewe mambo hayo hawafanyi. Wa South Africa wenyewe inapokuwa timu inatoka nje na kuja hapa kucheza timu yao, wanakuwa wote wanaungana na kwa kitu kimoja, Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, ushanielewa, wote kama labda ni Sundowns ndio anakuwa anawakilisha nchi, na maana wote wanakuwa wanaishangilia Sundowns. Kwamba sisi wa Tanzania wa South Africa uzalendo wetu kwamba timu inapokuwa inatoka Tanzania na kuja hapa, sisi wote tunaungana tunakuwa kitu kimoja. Kwa sababu nakumbuka hata Yanga wakati anakuja hapa, sisi ndio tulionyesha mfano kwa mashabiki wa Yanga. Sisi mashabiki kama wa Simba tulienda mpaka na bango letu ambalo ni wekundu wa Johannesburg. Mpaka mwenyewe engineer alivyoona ile kitu akaomba kupiga picha na sisi. Yani kaona kama kweli hawa watu wamefanya uzalendo, ni mashabiki wa Simba lakini wamekuja kufanyaje? Kuja kutupokea sisi Yanga. Hii Stellenbosch ambayo Simba anakuja kucheza nayo ipo nafasi ya tatu, ambayo kwamba nafasi ya tatu hiyo hata huyo mkubwa mwenyewe Kaizer Chiefs yeye amfikii. Kaizer Chiefs yuko nafasi ya 8, Stellenbosch yuko nafasi ya tatu, ana pointi 38, kacheza mechi 23. Ushanielewa? Kwa hiyo ina maana kwamba hawana timu ya kubeza, wana timu nzuri. Kwa maana kwamba na sisi Tanzania kwamba Simba kama Simba, viongozi muona bwana na makocha na benchi la ufundi kwamba wasibeze kwamba
Ukiangalia Stellenbosch wametoka kushinda dhidi ya Amazulu hapo Afrika Kusini kwenye ligi. Hiyo unasemaje?
Nimeona mechi yao ya juzi, nimeona mechi ya juzi na Amazulu wameshinda. Nimeona mechi ya juzi Amazulu wameshinda, na pia kuna baadhi ya wachezaji wao nafikiri waliwaweka benchi kama golikipa namba 1 hajacheza mechi ya juzi.
Mpenzi mtazamaji wa Like Media, kama ambavyo unafahamu, sisi hapa ni kukupa taarifa zile ambazo wengine hawezi kuzifikia, na sisi tunazitafuta kuhakikisha kwamba unazipata vya kutosha kabisa, na unakuwa miongoni mwa watu ambao unakuwa unafahamu taarifa za kiundani kuhusiana na mambo kadha wa kadha.
Naona
Mimi naitwa Lugano Israel, nikukaribisha sana kupitia Like Media. Sasa kama ambavyo unafahamu, Simba wanaenda kucheza mchezo wa kwanza hapa Dar es Salaam na timu ya Stellenbosch kutoka pale nchini Afrika Kusini. Ni timu ambayo ni ngeni sana kwenye mashindano ya kimataifa, lakini wamefika hatua ya nusu fainali. Lakini yote katika yote, kutoka Afrika Kusini tunamtafuta mwenzetu na Pesa Jozi ambaye ni Mtanzania ambaye anaishi Afrika Kusini. Tunataka tufahamu kuhusiana na mambo kadha wa kadha. Huyu ni shabiki wa Simba kindakindaki, lakini pia shabiki wa Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns sasa hivi iko nafasi ya kwanza, ya pili wapo Orlando Pirates na watatu sasa hivi ni Stellenbosch. Yeye atuambie kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Afrika Kusini na matarajio. Stellenbosch anapokutana na Simba, yeye anazungumziaje? Na Pesa Jozi,
Niambie ndugu yangu vipi?
mambo vipi?
Poa poa, inakuaje za siku?
Habari za Afrika Kusini?
Huku fresh tu, tupo kibaridi kidogo.
Kuna kibaridi huko eh?
Hivyo hivyo joto yani, hali ya hewa bado haijaeleweka eleweka mpaka dakika hii.
Ndio, hapo Afrika Kusini wewe uko sehemu gani?
Mimi nipo Johannesburg.
Ah, okay. Na vipi umbali kutoka hapo Johannesburg mpaka sehemu ambako mechi itaenda kuchezwa?
Yeah. Umbali unategemea na mwenyewe jinsi unavyoendesha gari. Inategemea. Unaweza kutumia masaa 5, unaweza kutumia masaa 4, umeona bwana, unaweza kutumia masaa 4.5. Inategemea ni jinsi unavyoendesha umbali kutoka hapa kwenda Debeni.
Okay. Yote katika yote, na Pesa Jozi, tunafahamu wewe ni mpenda soka ambaye unaishi Afrika Kusini, lakini ni Mtanzania. Hebu wakumbushe bwana, wewe ni mtu wa mjini kabisa Dar es Salaam. Hebu waambie maeneo unapotoka, Magomeni sehemu gani eh?
Yeah, mimi natokea Magomeni Mikumi, mtaa wa Ifunda, yani yote ile pale, mimi yote yangu pale. Maeneo ya annex langu la jiji kote miko wangu pale.
Okay.
Yeah.
Kwa vijana wa Magomeni watakuwa nakufahamu vizuri na Pesa Jozi.
Vizuri sana yani, na Pesa Jozi yani sio Magomeni, yani na Pesa Jozi mpaka South Africa yenyewe maarufu. Yani kuuliza na Pesa Jozi, yani ukifika Johannesburg, yani na Pesa Jozi yani ni mtu ambaye anajulikana yani.
Waambie kuhusiana na Sure Boy kama ni ndugu yako, watu hawajui, wakumbushe.
Ya Sure Boy, ya Sure Boy ni mdogo wangu, mama yake yeye marehemu na mama yangu mimi wamezaliwa tumbo moja, yani baba mmoja mama mmoja, mama yangu mimi mkubwa, mama yake yeye mdogo.
Ndio.
Sure Boy ni mdogo wangu.
Sawa, na Pesa Jozi, hebu tuambie sasa, kwa sababu wewe ni mpenda soka, ni mwana Msimbazi kindakindaki kabisa, hebu tuambie kuelekea katika mchezo Yanga wanaenda kucheza na Stellenbosch, wewe unafuatilia sana hapo Afrika Kusini, ni timu ya aina gani? Ndio.
Simba wanakuja kucheza na Stellenbosch. Sio timu mbaya na sio timu ya kubeza, ni timu ambayo labda inaweza ikatupa ushindani kidogo, lakini sio kama ninavyoiona Simba hii sasa hivi jinsi ilivyokuwa kwenye moto. Kwa ina maana kwamba cha msingi kwamba nyumbani ndio natakiwa kwamba tumalize kabisa mechi nyumbani. Na maana tukija huku tunakuja kurelax. Nyumbani tumalize mechi kabisa. Yaani kwamba hiyo mechi ambayo itakapigwa tarehe 20 hapo Zanzibar, Amani Abedi Karume, na maana natakiwa Simba tumalize mchezo, tumalize kabisa. Yani kwamba huku tunakuja, yani tukija huku tunakuja kurelax tu.
Vipi joto la kuelekea kwenye mchezo huu wa Afrika Kusini, joto linasemaje? Joto kali sana kuhusiana na wekundu wa Msimbazi, joto inasemaje huko?
Joto kwamba unamaanisha joto kwamba labda unamaanisha nini hapo bado umeniacha njia panda.
Joto jinsi ambavyo watu wanazungumza, hofu pengine kuzungumzia mchezo.
Ina maana kwamba shamla shamla hizo yani. Ina maana shamla shamla za mchezo, shamla shamla kila kona, shamla shamla kila kona.
Yes.
Wapo watu ambao wameandaa usafiri wa kwenda na kurudi kwa bei ambazo washazitaja tayari. Wapo watu ambao wenye magari yao wenyewe binafsi kwamba wako tayari hiyo siku watu watatia mafuta na wataenda. Na uzuri kwamba watu walikuwa wanajiuliza sana Cape Town. Cape Town ilikuwa mbali, lakini Durban hapa sio mbali. Umeona bana, Durban sio mbali. Durban hapa na maana unaweza kutoka hapo labda ukimaliza tu kuswali alfajiri tu unachomoka hapa. Na maana ukichomoka hapa na maana labda saa 11, 11 labda mpaka saa 3 ushaingia.
Kwa hiyo watu wanajipangilia kuelekea kwenye mchezo, kwa maana ya kwamba Watanzania wanaoishi nchini Afrika Kusini kuelekea kwenye mchezo kwa ajili ya kuishabikia Simba.
Tena wengi sana. Yani kwa hapa Johannesburg ninawajua mimi, yani wako wengi sana. Na kule Durban nako ninavyojua mimi Durban kuna Watanzania wengi. Nafikiri kwamba hii mechi itakuwa labda ndio mechi ya kwanza kwa timu ya Tanzania kuja Afrika Kusini na kushangiliwa na mashabiki wengi. Yaani hapa Johannesburg kuna watu wengi sana. Yaani mimi mwenyewe napigwa simu na watu, vipi vipi vipi, unaenda, kwa sababu unajua mimi ni mtu ambaye mpenda sana michezo. Mwenyewe unajua mimi mtu ambaye napenda sana michezo.
Ndio.
Kwa maana kwamba na mimi pia nitakuwepo siku hiyo, na maana kwamba siwezi nikakosa. Kuna kwa majaliwa Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima.
Lakini vipi kwa mashabiki wa Simba wako hapo, lakini pia kuna mashabiki wa Yanga, maungana pamoja au bado mashabiki wa Yanga watakuwa wanawapinga Simba, wanashangilia timu nyingine ya Afrika Kusini?
Sidhani kama hicho kitu kinaweza kikatokea, sidhani, kwa sababu kwenye kumbukumbu yangu hata alivyokuja Yanga kuja kucheza na Marumo, mimi ni Simba lakini nilienda kuishangilia Yanga. Kutokana kwamba sisi mambo hayo South Africa hatunaga mambo ya uzalendo wa kihivyo kwamba eti timu imetoka Tanzania afu sisi tuanze kushangilia timu ambayo ya hapa. Hata wenyewe wa South Africa wenyewe mambo hayo hawafanyi. Wa South Africa wenyewe inapokuwa timu inatoka nje na kuja hapa kucheza timu yao, wanakuwa wote wanaungana na kwa kitu kimoja, Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, ushanielewa, wote kama labda ni Sundowns ndio anakuwa anawakilisha nchi, na maana wote wanakuwa wanaishangilia Sundowns. Kwa maana kwamba mimi kama mimi Mtanzania na hao ambao mashabiki wa Yanga kama mashabiki wa Yanga ni wa Tanzania, nafikiri wote tutaungana, muona bana, tutaungana kutoka pamoja na tutaenda kushangilia Simba. Mimi kama kuna mshikaji wangu mmoja mpaka leo kanipigia simu yeye.
Ndio.
Ni shabiki wa Yanga kindaki ndaki, lakini kanipigia simu, vipi tunaenda? Ina maana kwamba yani yeye tunaenda, tunakuwa sisi wote tuko pamoja kwa ajili ya kwenda kushangilia Simba. Hatuwezi tukaenda tukatoka hapa Johannesburg tunaenda Durban alafu tufike kule eti aende akaishangilie Stellenbosch. Ina maana kitu ambacho kitakuwa hakiwezekani kitu kama hicho. Kwa maana kwamba sisi wa Tanzania wa South Africa uzalendo wetu kwamba timu inapokuwa inatoka Tanzania na kuja hapa, sisi wote tunaungana tunakuwa kitu kimoja. Kwa sababu nakumbuka hata Yanga wakati anakuja hapa, sisi ndio tulionyesha mfano kwa mashabiki wa Yanga. Sisi mashabiki kama wa Simba tulienda mpaka na bango letu ambalo ni wekundu wa Johannesburg. Mpaka mwenyewe engineer alivyoona ile kitu akaomba kupiga picha na sisi. Yani kaona kama kweli hawa watu wamefanya uzalendo, ni mashabiki wa Simba lakini wamekuja kufanyaje? Kuja kutupokea sisi Yanga. Kwa hiyo sidhani kwamba labda kuna shabiki wa Yanga anaweza akaweka upande wa Stellenbosch. Na Stellenbosch yenyewe Sidhani kama labda wana mashabiki kama unavyoona hapa Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns na Orlando Pirates. Sidhani kama labda wana mashabiki wengi wa kihivi. Ina maana kwamba siku ina maana kama labda ni uwanja tutakuwa sisi ndio wengi kuliko wao.
Lakini si hapo, lakini na pesa ndio. Lakini na pesa Jozi, umezungumzia hapa kwamba Waafrika Kusini ujue wana uzalendo, kwa maana hata mashabiki wa timu zingine watashabikia tu Stellenbosch kwa sababu wanatoka Afrika Kusini.
Wao kama wao, ina maana kwamba wao kama wao watashangilia, wapo ambao watakaoshangilia, lakini wapo sisi kama sisi ambao marafiki zetu sisi ambao wa karibu ambao wanaelewana na Watanzania, maana sisi tutakuwa nao sisi kwa upande wetu sisi kwa kushangilia sisi kama sisi, maana kwamba wao watashangilia sisi kama sisi Simba. Unaelewa? Ina maana wao kama wao Stellenbosch kama watajitokeza mashabiki ambao wanakwenda kuwashangilia Stellenbosch, basi sawa. Lakini mimi ninavyojua mimi kwamba Stellenbosch hana mashabiki wa kiivo, sababu nilikuwa naangalia mechi zao zote, hakuna mashabiki wengi uwanjani. Kwa nafikiri kwamba siku hiyo sisi uwanjani ndio tutakuwa wengi sisi sana zaidi ya wao.
Uwanja ambao wataenda kuutumia na ukubwa kiasi gani kama utakuwa na rekodi zake?
Uwanja ni mkubwa, uwanja ambao umechezewa hata World Cup. Moses Mabhida ni uwanja mkubwa ambao umechezewa hata World Cup. Ni uwanja mkubwa, lakini sidhani kama labda tunaweza tukaujaza kama vile unavyoona labda Simba anavyokuwa inacheza kwa Mkapa. Sidhani kama labda inaweza watu wakawa wengi sana.
Vipi lakini kuhusiana na homa ya kuelekea mchezo wa Zanzibar utakaochezwa pale Zanzibar, Simba na Stellenbosch. Ukiangalia Stellenbosch wametoka kushinda dhidi ya Amazulu hapo Afrika Kusini kwenye ligi. Hiyo unasemaje?
Nimeona mechi yao ya juzi, nimeona mechi ya juzi na Amazulu wameshinda. Nimeona mechi ya juzi Amazulu wameshinda, na pia kuna baadhi ya wachezaji wao nafikiri waliwaweka benchi kama golikipa namba 1 hajacheza mechi ya juzi. Naona hapo walimweka benchi kwa sababu ya mechi hiyo ya Simba hiyo.
Ndio.
Umeona bwana. Kwa maana kuna baadhi ya wachezaji naona waliamua kuwapumzisha labda kwa sababu ya mechi hiyo ya nani na Simba.
Ni kama wanafanya mtego kwa Simba. Kuna baadhi ya wachezaji wachezesha ili Simba pengine wakiwafuatilia waje kupata surprise uwanjani.
Ya nafikiri ndio kitu ambacho alichofanya kocha wao juzi hapa, nafikiri ndo kafanya kitu hicho hicho kutokana kwamba mimi nilivyoona ile list yao ya juzi sijaona kama labda aliweka full mkoko wote ule kwamba hii ndio timu yake yote kaweka. Sababu hata goalkeeper niona kacheza goalkeeper namba 2 nafikiri yule, kama sio namba 2 au namba 3 walimpanga mechi ya juzi na Amazulu, lakini akafanikiwa akashinda akapata goli moja. Kwa hiyo sasa sidhani, nafikiri labda itakuwa ndo kama
Ndio. Naam, mtandao kwa umbali lakini bado tunaendelea kuwa naye hapa na Pesa Jozi. Tuendelee kuzungumza kuhusiana na kile kitu ambacho pengine Afrika Kusini kinaendelea, lakini kama mdau pia una komenti zako unaweza kuweka hapo ili uwe miongoni mwa watu ambao wanakuwa familia na Like Media. Mimi naitwa Lugano Israel na tunaendelea kumsaka na Pesa Jozi ili tuendelee kuyaweka mambo sawa sawa. Utakuwa unafahamu kuhusiana na Pesa Jozi.
Niambie.
Yes, ulikuwa unazungumzia kuhusiana na Stellenbosch kwamba waliwafunga Amazulu na kocha aliwapumzisha baadhi ya wachezaji.
Hii mechi ya juzi ambayo wamecheza hapa juzi usiku na Amazulu, sijaona kwamba labda aliweka ule full mkoko wake wote. Nafikiri kwamba kuna wachezaji wengine aliwapumzisha hapa kwa sababu ya hiyo mechi ya Jumapili hiyo. Lakini kwamba japokuwa kwamba kapumzisha wachezaji na najua kwamba Amazulu ana timu sio ya kubeza, timu yao sio ya kubeza. Sio kama labda tuseme kwamba tubeze kama kipindi kile ndugu yetu Yanga alipopata mteremko. Marumo Gallants kwanza anakuja kucheza na Yanga, Marumo Gallants alikuwa anashuka daraja.
Ndio, ndio.
Ushanielewa? Hii Stellenbosch ambayo Simba anakuja kucheza nayo ipo nafasi ya tatu, ambayo kwamba nafasi ya tatu hiyo hata huyo mkubwa mwenyewe Kaizer Chiefs yeye amfikii. Kaizer Chiefs yuko nafasi ya 8, Stellenbosch yuko nafasi ya tatu, yuko nafasi ya tatu, ana pointi 38, kacheza mechi 23. Ushanielewa? Kwa hiyo ina maana kwamba hawana timu ya kubeza, wana timu nzuri. Kwa maana kwamba na sisi Tanzania kwamba Simba kama Simba, viongozi muona bwana na makocha na benchi la ufundi kwamba wasibeze kwamba tunaenda kucheza na timu ambayo ndio kwanza mara ya kwanza anacheza mashindano haya. Tusibeze vitu kama hizo.
Amazulu Stellenbosch.
Na sisi Simba samani Stellenbosch muona bwana, kutokana kwamba labda wao wachanga kwenye mashindano haya, sisi Simba labda wakubwa kushinda wao.
Tusibeze vitu kama hivyo. Maana takiwa kwamba sisi yani tutolee macho hii mechi mwana bana, na pia kwamba chengine kinachotakiwa kwamba tukaze maana kwenye mechi sisi yani tushinde nyumbani. Na maana mimi na hakika nyumbani tukimpiga hata tatu, basi najua huku sisi tunakuja kurelax tu. Ana uwezo sisi wa kufunga goli 4, uwezo huo atakuwa hana. Ushanielewa? Kama atakiwa ushindi, sisi ushindi tuanze nyumbani.
Lakini kwa spidi, ndio. Kwa jinsi ambavyo walikuwa wamecheza na Zamalek uogopi?
Amna, nimeangalia mechi ya kwanza na Zamalek wamecheza hapa mpaka na mechi ya pili ya marudio na Zamalek nimeiona. Sio yani hawajacheza mpira wa kutisha. Hawana mpira wa kutisha sana kama labda tuseme labda Simba alikuwa anakuja kukutana labda kama na Sundowns ambayo sasa hivi iko kwenye moto hii. Labda Pirate ambayo sasa hivi iko kwenye moto, iko kwenye form hapo sawa. Lakini hii Stellenbosch ya mpira wa kawaida. Yaani hawana mpira wa kutisha.
Kwa hiyo sasa unasemaje? Ni kwamba watu wawe na matumaini, wajiandae vizuri kabisa hata kushona suti ya kuingia fainali.
Yani matumaini yao, yani mimi kama mimi kwa mechi ambayo nimeiona ya Simba na Al Masry, ile mechi nilivyoiona na ule uwanja ulikuwa umejaa maji, lazima apasuke, si chini ya tatu, lazima apasuke
Kwa maana hiyo unazungumzia kwamba ili Simba waweze kutoboa lazima wampasue Stellenbosch goli zaidi ya 3.
nyumbani mapema, kwa sababu nakumbuka Simba kashafanya mistake na Kaizer Chiefs, tulipigwa 4 hapa, afu tukaja nyumbani tukashinda 3, tukatoka, ushanielewa?
Ndio.
Tukaja tukamfunga Pirate moja nyumbani, tukaja tukatoka naye penalti. Kwa maana kwamba yani uzembe ule tusiufanye tena, tusiurudie. Tumepata opportunity kujisemea wenyewe wazungu, tunaanza nyumbani. Kwa maana nyumbani itabidi tutumie uwanja wa nyumbani vizuri. Kama tukija huku tunakuja tunamalizia tu tulichokianza nyumbani.
Kwa hiyo yote katika yote, binafsi unaamini kabisa kiwango cha Simba kwa sasa kiko juu, ni kwamba huwezi kulinganisha na Stellenbosch ambao Afrika Kusini, ligi ambayo inaonekana ina intensity kubwa na iko nafasi ya 3, haikutishi kabisa.
Amna, mimi kiwango cha Stellenbosch yani wala akinitisha. Yani ninavyoiona Simba hii sasa hivi ilivyokuwa iko kwenye moto ule. Yani Simba kama anacheza ule mpira alocheza Benjamin Mkapa, anaenda kuucheza Amani Abedi Karume. Afu ndio uwanja uko kavu. Basi Stellenbosch yani Stellenbosch tumemkosa kosa goli 4.
Huku amesimama.
Yani hapo tumemkosa kosa goli 4 Stellenbosch. Ndio maana nakwambia kwamba anatakiwa tutumie uwanja wa nyumbani vizuri. Jamaa tukija huku tunakuja tunamalizia tulichokianza nyumbani.
Lakini na pesa Jozi, Stellenbosch ambayo naizungumzia ina kina Brian Onyango ambao wao kwanza apate nafasi ambayo toka Mamelodi Sundowns. Kuna kina Ture kwenye nafasi ya ulinzi. Unafikiri Mpanzu
Wote hao watu wa kawaida, wote hao watu wa kawaida. Tule nimemuona ulinzi wake jinsi anavyokaba, na ndio maana nakwambia kwamba Tule kama anakuwa anakaba vile kwa Mpanzu, basi ujue kadi nyekundu au penalti lazima asababishe. Yaani beki mmoja kawaida sana Tule. Beki mmoja kawaida sana. Yaani ni beki mmoja kawaida sana.
Na mabeki wengine nao manake nao ni wa kawaida, pengine ubora wa Ture unawezekana ukasaidiwa na mchezaji mwingine tena au makosa karekebishwa.
Yaani hata kama ndo kama tuseme kwamba ubora wake yeye kwamba anaweza akasaidiana na hizo beki zao zingine, lakini kwamba mimi nakwambia kwamba ni hawa Stellenbosch kwamba kipigo kiko pale pale.
Yote katika yote sasa tuna wanasemaje huko sasa kwa ujumla? Hata unajua wewe unaweza ukazungumza kama Mtanzania alafu shabiki wa Simba wenyewe, AFRIKA Kusini wanaiona Stellenbosch kuchomoka mbele ya Simba ambayo katika mashindano ya kimataifa kwenye ubora wa ligi za Afrika ni ya 4. Wanaona kabisa kwamba kuna uwezekano Stellenbosch wakafanya kitu cha ajabu wakaingia na fainali.
Sidhani kama labda kuna hata media au labda kuna watu ambao wanaweza wakakaa wakaongea vitu kama hivi, kwa sababu nataka nikukumbushe tu ujue sisi Tanzania tulikopo hawa South Africa walikuwa wanatudharau sana katika masuala ya mpira. Unanielewa?
Ndio.
Lakini baada ya Simba kucheza na Kaizer Chiefs mara ya kwanza ile wakatupiga 4, wakaja tukaja bado tukawapiga 3, tukatoka, waliona ule moto, tukaja tukacheza tena pia na Pirate tukashinda nyumbani moja, na wakaja kashinda moja, tukaenda nao penalti penalti. Unanielewa? Na ile mechi ilikuwa ndani ya lockdown, lakini Watanzania waliforce na tulienda kwenda kushangilia. Mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wapo nilikuwa uwanjani ile mechi ambayo tunatoka kwa mikwaju ya penalti na Pirate. Na pia mpira wa Yanga alikuja kucheza na Mamelodi Sundowns.
Ushanielewa, ile mpaka nao wanaenda kucheza penalti penalti. Kwa hiyo sasa hivi hakuna South Africa yote ambaye anaweza akakaa akakebei timu za Tanzania kwamba labda hawana uwezo au labda hawajui. Ushanielewa? Hii Stellenbosch nafikiri ndio mara kwanza wanaenda mpaka wanafika huko walipofika. Ushanielewa? Simba yeye ni giant kwamba yani kashafika mara nyingi huko, yani kashaenda mara nyingi huko, alikuwa anaishia kwenye robo mara nyingi, sema safari kafanikiwa ndio kafika mpaka akaenda kwenye nusu. Ushanielewa? Kwa maana sidhani kama labda kuna yani sidhani kama kuna station yote ya mpira ambayo labda ilikuwa inampa sana 100% sana Stellenbosch kuliko Simba.
Lakini hawazungumzii pia hata maajabu na kile ambacho kimewawezesha wao kufika hapo. Pengine walikuwa waamini muda mrefu, lakini mara baada ya kutoka kwa Zamalek na Stellenbosch pengine wamepata imani kwamba kama bingwa mtetezi katolewa, inawezekana Simba naye akatolewa hapo.
Yani labda tuseme labda wao kama wao, labda tuseme labda imani hiyo labda wanayo. Wao kama wao wana imani hiyo, ushanielewa? Labda imani hiyo wanayo kwamba labda Stellenbosch anaweza akamtoa Simba, lakini mimi kwa mpira Stellenbosch ambao nauona wanacheza, sidhani kama labda anaweza akafurukuta labda nyumbani amfunge Simba. Sidhani. Ndio maana nakwambia kwamba sisi tunatakiwa mechi ya nyumbani tuimalize kabisa nyumbani. Tukija huku tunakuja huku tunakuja tunatafuta na draw tu hawa kama Zamalek au tafuta na draw, shughuli imekwisha. Tunasubiria finali.
Vipi ni majina gani ambayo yanavuma sana Afrika Kusini kwa wachezaji wa Simba?
Kwa sasa hivi bwana, sikongopei. Sasa hivi jina ambalo liko juu sana linaimbwa ni Elia Mpanzu Kibisawala. Yaani ndio jina ambalo linaimbwa sana. Yaani kwa uwezo ule jamaa alouonyesha Mpanzu, sidhani kama labda kuna South Africa ambaye alikuwa hawezi kumuimba Mpanzu kama uwezo ambao aliouonyesha kipindi kile Aziz Ki alipokuwa anaimbwa, lakini sasa hivi hakuna.
Afrika Kusini hapo.
Sasa hivi Aziz Ki sasa hivi yani hapa anaimbwa ni Mpanzu. Kila kona yule Mpanzu balaa, yule Mpanzu hatari. Yaani kila kona.
Kwa jina la Kibu Denis nao limefunikwa.
Kibu Denis hamna kitu ambacho alichokifanya siku ile. Yaani siku ile Mpanzu ndo kabeba timu na sio mechi ile tu. Tangia dirisha lilipofunguliwa alivyoanza mechi yake ya kwanza kucheza mechi za kimataifa hizi. Yaani uwezo alioonyesha Mpanzu kwamba kila mtu ajua kumbe yule ni mchezaji. Na sidhani kwamba yani usajili, sidhani kwamba yani kwenye usajili kuna timu ambayo itakuwa labda hawana labda kwa hapa timu za South Africa, sidhani kama labda kuna timu ambayo inaweza isilete ofa kwa Simba kwa Mpanzu. Sidhani yani. Hakuna kitu kama hicho.
Lazima wataleta ofa.
Kwa mpira wa Mpanzu, kwa mpira anaocheza Mpanzu sasa hivi yani. Kwa pale Sundown mimi na mtu mmoja anaitwa Ribeiro. Ndio mpira ambao kama wa Mpanzu. Ndio unaweza ukamfananisha na Mpanzu. Lucas Ribeiro ndio unaweza ukamfananisha na Mpanzu yani. Kwa mpira ambao Lucas Ribeiro anaucheza pale Sundown ndio kama mpira wa Mpanzu.
Ndio.
Lakini Mpanzu kajaliwa anatumia miguu yote miwili. Lucas Ribeiro yeye anatumia mguu mmoja tu wa kushoto.
Okay. Yote katika yote, matumaini ya wa South Africa unawaambiaje sasa kwa kumalizia?
South Africa wao wakae tu wakijua kwamba Stellenbosch kaja kuanzia Tanzania, japokuwa kwamba Simba ule uwanja wa Amani nafikiri labda ndo mara ya kwanza wanacheza mashindano ya kimataifa, lakini kama angekuwa Mkapa ina maana kwamba wenyewe uwanja wa Mkapa wenyewe wanaujua. Uwanja wa Mkapa wanaujua kwa sababu hata kocha wetu mwenyewe wa Simba Fadlu Davids alishakuja na Pirate pale kwa Mkapa. Kwa maana mwenyewe kwa Mkapa anapajua. Ushanielewa? Sasa hawa wanakuja Amani, lakini pia Amani bado ni ile ile Tanzania tu. Ina maana ni yale, ina maana kwamba kipigo kiko pale pale tu. Hakuna mabadiliko hapo.
Basi sawa bwana, nikushukuru sana na Pesa Jozi, tutaendelea kuzungumza manake kama anakuja huku utatuambia wanasemaje huko. Tutaendelea kuzungumza na watu wa Afrika Kusini hapo, mitazamo yao, pengine Simba wakipata matokeo au wametoka sare au Stellenbosch wamepata matokeo. Utaendelea kutuambia na kusikia sikia kwa watu wengine wanazungumzaje mara baada ya matokeo hayo.
Basi sawa, hamna taabu ndugu yangu.
Basi nikushukuru sana.
Na mimi pia nakushukuru.
Asante sana. Na nilikuwa nazungumza na Pesa Jozi, huyu ni Mtanzania ambaye anaishi Afrika Kusini, ni Mtanzania kutoka Magomeni hapo Dar es Salaam tu, lakini anaishi Afrika Kusini na ni mpenda soka kabisa ambaye anaipenda klabu ya Simba. Na nilikuwa nazungumza naye hapa na kikubwa sana tuendelee kuendelea kuifuatilia Like Media wakati kikupa taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Lugano Israel. Comment, kulike na kusubscribe ni jambo zuri. Kama hujasubscribe basi subscribe channel hii, basi uwe miongoni mwa watu ambao mnakuwa mnafuatilia taarifa mbalimbali za kimichezo. Mpaka wakati mwingine, chao.